Fainali.
Yeah. Kwa hiyo huu sio muda wa kujadili mambo mengine yoyote nje ya mpira. Yaani inabidi mjadala mkuu inabidi uwe mpira. Wao viongozi pamoja na wachezaji wao wajadili kuhusu mpira. Wajadili walioyaona kwenye mchezo wa kwanza, wajadili mapungufu ya mchezo wa kwanza, wajadili kwamba wameyaboresha vipi, wamejiandaje kuyakabili na vitu vingine kama hivyo. Ya nje muda wake umeshaisha sasa hivi. Hiyo ndo rai yangu ni kwenda kwao.
Ya nje muda wake umeshaisha.
Muda wake ushaisha.
Kwa hiyo
Na yani actually ulipaswa kuanzia jana walivyoenda Zanzibar. Ni jana ndo wameenda Zanzibar. Kuanzia the day wameenda Zanzibar, mambo ya nje takiwa yashaisha.
Lakini sasa asiishe kwa sababu zile hamasa zinaendelea.
Hamasa ni kitu kingine. Nikisema mambo ya nje maana yangu ni hizi propaganda za kuhujumiwa, za uwanja, za kufanyaje, yani muda wake umeisha.
Muda umemalizika.
Vitu pekee ambavyo vinaweza vikafanyika nje ya mpira kuhamasishana namna ya kufika uwanjani, kujaa na kushangilia timu yao. Basi habari ya tukikubaini sijui tukifanyaje, yani huo muda wake walitakiwa wafunika, sio muda sahihi.
Kesho tutafahamu nini ambacho watakizungumza makocha wa pande zote mbili kuelekea katika mchezo huu. Lakini Dua amezungumza kuhusiana na swala hili la hujuma. Ametupa mkasa kidogo uliwahi kuwatokea yeye na wenzake. Ametaja kikosi cha Simba kwamba waliwahi kudhaniwa kwamba wanaihujumu timu.
Sasa fikiria wachezaji 16 wote wanachukua hela. Muda mwingine fikra za viongozi wetu zinakuwa ni haba sana. Unajua sio rahisi kufikiria kitu ambacho hufanyi. Yaani kufikiri kitu ambacho wewe huwa haufanyi ni sawa na kumkumbuka usiyemjua. Unapata hiyo point? Yaani kumkumbuka usiyemjua ni kitu kigumu sana. Yaani mtu ambaye humjui unawezaje kumkumbuka?
Huwezi kukumbuka.
Kumkumbuka usiyemjua sio kitu rahisi. Kwa hiyo kuhisi kwamba wachezaji wamechukua hela sio rahisi kuhisi kitu kama hicho kama wewe pia huwa hutoagi hela kwa wachezaji wa timu nyingine. Lazima uwe kwanza mtoaji wa pesa kwenda kwenye timu zingine ndio utakapofikiria kwamba wachezaji wako nao huenda wamepokea hela. Lakini kama sio mtu wa pesa utaanzaje kufikiria kama wachezaji waga wanapewa pesa? Yaani kutokea wapi unaanza kufikiria hicho kitu? Kwa hiyo kitu cha kwanza, yoyote anayemuhisi mtu kachukua hela, maanake naye kwanza ni tabia yake ya kuwa anatoa pesa. Na kutoa pesa aidha sio umetoa mfuko wako, lakini uwaga unashiriki au unafahamu namna hivyo vitu vinafanyika na uwaga unavifumbia macho. Kwa sababu ushashiriki kwa kuviona, kwa kuvijua, hata kwa muda mwingine kwa kutoa pesa yako. Ndio maana unakuwa unapata hisia ya vitu kama hivyo sometimes. Na hiyo sio tu kwa wachezaji, hata kwa waamuzi. Kama hutoi pesa, unaanzaje kufikiria mwamuzi kachukua pesa? Kwa hiyo na wewe huwa una tabia ya kutoa pesa kwa waamuzi, ndio maana unafikiria habari ya waamuzi kupewa pesa, kwa sababu ulishawahi kufanya kabla. Na kama hukuwahi kufanya basi ulishawahi kushuhudia hicho kitendo na ulikifumbia macho, kwa sababu tu labda aliyefanya unamjua, au labda aliyefanya na wewe ilikuwa inakunufaisha kwa namna moja au nyingine. So tabia ya kumuhisi mtu kufanya kitu ni kwa sababu na wewe hiyo tabia unaifahamu au uoga unaifanya. Tuanzie hapo. Yaani hapo ndo point ya msingi kabisa. Yeah, kama haufanyi huwezi kufikiria.
Lakini kwa mpira wa Kiafrika haya mambo yapo.
Tucheze mpira. Tucheze mpira. Yeah.
Okay, shukrani sana wote ambao mnaendelea kutufuatilia na maneno ambayo pia mnaandika. Kuna mtu anasema, yani niamke usiku niache kuomba pepo niombe watani washinde. Bana, swala hilo ni kila mtu.
Sasa huyo tayari yeye kashakwambia yeye ni mtani.
Yeye ni mtani. Mtani hawezi kuamka.
Basi sasa wewe kama huwezi kumwambia mtani, hiyo siku yako unapoamka muombee huyo ambaye anaweza na mtani wako kama utaweza. Swala la kuamka usiku sio mchezo, kwa sababu muda mwingine unaweza ukapaswa kuamka kujiombea tu wewe mwenyewe na ukaona uvivu.
Wewe na ukashindwa.
Lakini sasa
Sasa uamke ili uombe mnyama aweze kuyafanya yake.
lakini kwenye mpira mkule vinawezekana. Mtu anaamka. Mtu anaamka vizuri tu.
Kwa ajili ya kuiombea timu yake.
Anaamka vizuri tu. We mimi nitakwambia mara ngapi hizi adhana zinalia na watu wako uwanjani wanaangalia mpira.
Anazisahau shida zake.
Hamna Waislamu pale.
Wanakuwepo.
Sasa si ile alasiri mna swali saa ngapi?
Saa 10.
Na mpira mechi zinaanza saa ngapi?
Saa 10.
Sasa zitakapopigwa pale adhana, utaniambia Amani watakuwepo watu wangapi siku hiyo? Jumapili. Sitapigwa adhana alasiri pale.
Inapigwa ndio dhana ya alasiri pale.
Sasa tutaangalia Amani wako watu wangapi pale. Kwa kwenye mpira
Lakini ile inaweza ikalia angalau dakika 15 kabla. Kutoka hapo inakuwa alasiri imeingia, watu wanaweza wakafanya ibada.
sasa tutaona pale. Na nasema hivi.
Dakika 10, 15 zinatosha kabisa. Baada ya kufanya ibada ndio unaingia uwanjani. Lakini sasa kuna mtu itamkuta yuko uwanjani amewahi mapema ili kukwepa ule msongamano.
Ndo nakwambia sasa. Mtu utaona watakuwepo wangapi. Kwa hiyo kwenye mpira inakuwepo hiyo.
Kwa kweli.
Angalia kuna watu wangapi pia waga wanashindwa kuamka asubuhi Jumapili kwenda kanisani, lakini wanaamka kwa ajili ya mambo mengine, kuangalia mpira, kuangalia vitu vingine.
Ngumi.
Mimi mmoja wapo, nisiwe mnafiki. Zipo Jumapili ambazo nimeshindwa kwenda kanisani, lakini nimeamka kwa ajili ya kuangalia ngumi. Ya, nisiwe mnafiki. Hiyo na naweka wazi.
Hiyo ipo.
Credit kubwa sana kwa moja kati ya wafuasi wakubwa sana wa Simba, Pasi Milioni.
Pasi milioni.
Yeah. Pasi Milioni jina lake halisi anaitwa Moses.
Tomoze.
Yule bwana alitakiwa kwenda Morocco kwenye mechi ya Berkane, lakini alikataa safari.
Ndio.
Alikataa safari.
Sababu
Sababu yake ni kwamba atakosa kufanya ibada ya Jumapili.
siku ambayo walitakiwa wasafiri.
Kwa mazingira ya Morocco, mechi kule si kwanza Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi baada ya mechi wale walikuwa wanageuza nadhani. Kwa hiyo kwa mazingira hayo itamfanya yeye akose kufanya ibada yake ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Kwa hiyo aliona huko ni ngumu, ni bora nibaki nitaangalia mpira kwenye TV ili Jumapili niweze kufanya ibada.
Ibada niombee timu yangu.
Ya sasa aliniambia ile Jumapili ya mechi ile alikuwa anatimiza mwaka wa 13. Mwaka bila kukosa Jumapili hata moja ya ibada.
Wa 13. Mwaka wa 13.
13 years straight. Miaka 13 straight bila kukosa Jumapili ya ibada. Hata katika hizi safari za Simba mikoani na nini, lazima aingie ibadani.
Baada ya hapo ndio safari yaendelee.
Lazima aingie ibadani, ndio mambo mengine. Hiyo kitu sikuwa nimejua. I say it's a massive credit. Unajua miaka 13 mkule.
Yes, ndio. Sio kila mtu anaweza kufanya hilo jambo.
Miaka 13 haujakosa ibada. I say Mwenyezi Mungu amtangulie na aendelee kumshikia.
Na yuko kule visiwani Zanzibar tayari kule.
Imagine watu wangapi walikuwa wanaitafuta safari ya Morocco.
Nimemwona. Wengi walikuwa wanatamani sana waende.
Lakini unapata nafasi ya kwenda tena, sio kwa sababu unachangia pesa. Kuna mtu ambaye yuko tayari kukulipia na kila kitu, kapigiwa tu simu kama bwana, safari ya Morocco hii hapa.
Hii hapa.
Kwa hiyo ni utayari wako, tunaenda mavipi? Afu akasema sababu pekee ni nini?
Bana, mimi nashukuru sana bana. Mimi sintoenda.
Sababu ni kwamba nitakosa nafasi ya kufanya ibada ya Jumapili, na anaenda kufunga mwaka wa 13 bila kukosa ibada. Kwa hiyo naipenda Simba, lakini ibada ni jambo la muhimu. Nitaisupport kutokea nyumbani.
Bana, haya ni ya Simba na yapo ambayo yataendelea kujiri kuhusiana na mechi hii ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa soka, si tu barani Afrika, hata nje ya bara la Afrika. Kila moja macho yake na masikio ameyaelekeza Tanzania kufahamu ni yepi ambayo yanajiri huko. Zaidi ni kuwatakia tu Simba kila la kheri, waendelee kujifua. Ni ushindi mzuri tu ndio ambao utawafanya walichukue taji hili la Afrika. Na wakati haya tunajua kwamba ligi imesimama kwa hivi sasa. Vilabu mbalimbali vipo katika maandalizi, wengine wako mapumzikoni.